Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, ninazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Hii ni siku nyingine ambayo ameifanya mwenyewe na ametupa kibali, mimi kuwa na kibali cha kuingia na kuiona siku ya leo, lakini pia hata wewe vile ambavyo umepata neema ya kunisikia, manake ni kwamba Mungu aliruhusu jambo hili ulisikie, ama maelezo haya kutoka madhabahuni uweze kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mara zote na wakati wote hapa madhabahuni tunachokifanya ni kutengeneza, lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na mshukuru sana Mungu, nimekuwa nikipita pita kuendelea kusoma Biblia na hasa zaidi kusoma Biblia tofauti, Biblia mbalimbali, Biblia za Kiingereza, Biblia za Kiswahili, version tofauti tofauti. Kuna kitu nimekisoma kwa siku ya leo kimenishangaza kiukweli. Yani ni kama nimekuwa nikikichukulia kawaida labda kipindi cha nyuma. Natamani nikufundishe hiki kitu kwa ufupi kabisa uweze kuelewa. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8, mstari mmoja tu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: na Mungu anaweza kuwapa kila baraka kwa wingi. Naomba usikilize vizuri. Neno la Mungu linasema na Mungu anaweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili kila wakati muwe na kila kitu kwa kiasi cha kutosha na ziada kwa ajili ya kila kazi njema. Sijui kama kuna mtu kaelewa nilivyoelewa mimi. Manake ni kwamba Mungu anaweza akakupa kila baraka kwa wingi. Chochote unachokihitaji Mungu anakupa. Baraka unazozihitaji Mungu anakupa, na tena anasema anakupa kwa wingi, na anasema ili kila wakati uwe na kila kitu. Maana yake usiwe na kipindi cha kukosa, usiwe na kipindi cha kuishiwa. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Maana yake ni kwamba ili kila wakati uwe na kila kitu kwa kiasi cha kutosha na ziada kwa ajili ya kila kazi njema. Maana yake utakuwa na kitu na zaidi pia itakuwepo. Maana yake ni kwamba hautapungukiwa. Nikasema ngoja niingie kwenye Biblia ya Kiingereza, Standard Version, nione pia wameandika nini kwenye Wakorintho wa pili 9 mstari wa 8. Naomba nikusomee pia hapa. Neno la Mungu linasema hivi: and God is able to provide you with every blessing in abundance so that you may always have enough in everything and may provide in abundance for every good work. Kuna mtu kaelewa? Maanake ni kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa kila baraka kwa wingi. Sijui kama kuna mtu kaelewa hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea kuhangaika na changamoto gani? Unaendelea kuhangaika na shida gani? Kwa nini unaendelea kutafuta plan B? Kwa nini unaendelea kupambana na waganga wa kienyeji? Unaendelea kwenda kwa waganga? Kwa nini unaendelea kutegemea wanadamu? Kwa nini unaendelea kutegemea marafiki? Hili neno mbona liko wazi? Mungu anasema ana uwezo wa kukupa kila baraka kwa wingi, tena sio kwa uchache, kwa wingi, kwa wingi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Natamani tukutane baadaye jioni. Nitazidi kukufundisha kwa undani sana hii kitu, lakini pia nitakuombea kwa wale wote ambao wamekata tamaa. Labda umekuwa ukiomba sana mbele za Mungu, Mungu akubariki, lakini wakati mwingine labda umeshindwa uombeje. Wakati mwingine unahisi labda Mungu akusikii. Wakati mwingine unahisi labda maombi yako hayafiki mbinguni. Wakati mwingine unahisi labda ni mwenye dhambi, kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaziba masikio yake labda asikusikie. Lakini kuna maombi ambayo nitaomba pamoja na wewe. Nitasimama kama mwongozo wa kukupatia haya maombi, lakini tutaomba kwa ajili ya kila aliyetamani kupata baraka za kimungu na kwa muda mrefu hajawahi kufanikiwa, kwa muda mrefu amekuta anabaki tu mtupu, yani hakuna neema yoyote ambayo inapita kwenye maisha yake. Simama na hili neno. Mungu anaweza kukupa kila baraka kwa wingi, ili kila wakati uwe na kila kitu kwa kiasi cha kutosha na ziada kwa ajili ya kila kazi njema. Kuna mtu kanielewa? Na kutakia asubuhi njema kwa masaa ya Afrika Mashariki, na kutakia wakati mwema mahali popote ulipo. Hakikisha tunakutana kwenye ratiba yetu ya usiku hapa madhabahuni ili tulizungumzie hili jambo kwa undani kabisa, halafu tuingie kwenye maombi. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hiki kitu ukweli kimenishtua hata mimi. Kimenishtua. Wakati mwingine tunaishi kwenye maisha ya kujidharau, tunaishi ni kama tumetengwa. Kumbe kuna aina ya ahadi ambazo Mungu ameahidi na straight away kabisa zinakuhusu, ila tumeendelea kufunikwa na adui na ameshikilia fahamu zetu, tumejikuta hatuoni zile ahadi ambazo Mungu ameendelea kuahidi kwenye maisha yetu. Sasa endelea kubaki kwenye madhabahu ya siri za Biblia, kwa sababu yako mambo mengi sana yanayokuja, viko vitu vingi sana ambavyo tutafungua fahamu zetu na Roho Mtakatifu atatusaidia kwa hilo, ili tuweze kuzijua ahadi za Mungu na namna gani ya kuziishi. Nikutakia wakati mwema na siku njema pia. Shalom, mtu wa Mungu.
Njia katika maji ya bahari, umenifanyia njia.